Hawana ajenda ya affordable housing. Ati ajenda yao ni mambo tatu, na watakuja hapa, mtawasikia. Watakuja hapa watasema Kasongo one term must go. Hiyo ni kitu inaweza kubadilisha maisha ya mwananchi? Hiyo ni ujinga ama si ujinga bwana? Ni upuzi ama si upuzi? Nimeambia hawa jamaa, kama kwa kweli mnajifanya ati nyinyi ni viongozi, tafuteni sera ama namna gani? Mimi nawauliza watu wa Nyeri, mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, huku Nyeri mtu anachaguliwa kuwa kiongozi kwa sababu ya sura yake, kwa sababu ya vitimbi, ati kwa sababu ako na ndevu ama kwa hairstyle? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama namna gani? Nauliza tena Nyeri, mtu anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Kwa vitimbi ama kwa kazi? Kwa propaganda ama kwa kazi? Mi nataka niwaulize, kama mtu hana sera, hana ajenda, hana mpango, hana maono, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Tunaelewana? Wale majamaa mi nashindana na wao, ajenda hawana, mpango hawana, plan hawana, maono, hata akili. Sasa sijui kama tunaelewana, tuko pamoja, tunaelewana? So mimi nataka niseme watu wa Nyeri, mimi nimefurahi kufika hapa. Na sikizeni my friends, unajua kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one time nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha, watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Na mimi naelewa, si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara, mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu. Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Waache mchezo nani? Wacheni mchezo. Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Wache mchezo nani? Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania. Tunaelewana kabisa. Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, oh, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, oh, sijui nini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma? Si tukajenga urafiki? Na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja? Hapana, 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 ikae namna hiyo, ikae namna hiyo. Tuko pamoja? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Hapa niko na muungwana, niko na viongozi wengi, lakini tuko na safari kubwa. Mimi naenda kufungua soko. Najua mimi niliwaahidi kina mama mboga ya kwamba watakuwa na soko, watafanya kazi mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi na kuna mambo mazuri. Mimi naenda kufungua the first market hapa Nyeri ambayo tayari iko tayari. Tumejenga in the last one year. Tuko soko zingine tunajenga hapa 20 ya watu wa Nyeri, mpaka tuhakikisha kwamba Nyeri tunaibadilisha. Neguo, kwa sababu bado tuko na nafasi ya kwenda mbali. Mimi niko hapa na Deputy President wa Republic of Kenya, anaitwa Professor Kithure Kindiki.
Hey. Nyeri mũrĩega? Nyeri mũrĩega?
Ni fire si fire, ni noma si noma. Ngeithiai ngethi cia rĩera cia rĩera cia rĩera cia rĩera cia rĩera. Bas, leo rais amefika hapa na rais amefika hapa kutuambia mahali amefikisha mambo ya maendeleo ya Nyeri County. Aendelee asiendelee? Bei ya fertilizer ilikuwa juu, sasa imeteremuka. Kahawa yetu ilikuwa inanunuliwa pesa kidogo, sasa imepanda bei. Ni kweli si kweli? Rais anajenga masoko 20 hapa Nyeri. Rais anajenga mabarabara hapa Nyeri. Rais anatengeneza affordable housing hapa Nyeri. Rais anashughulikia vijana wa Nyeri. Mumesikia rais akitangaza tumetoka pale Kaviroini. Pale Kaviroini tuko na project ambayo tunasaidia vijana ya Nyota. Vijana 70 katika kila ward wanapewa 50,000, 25,000 at the start, baadaye another 25,000. Na hiyo program ni ya kuwawezesha vijana wetu mahasla wawe na biashara. Kuna watu nimesikia wakisema ati 50,000 ni pesa kidogo. 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nauliza kwa hasla, wewe mama mboga, wewe kijana hasla, 50,000 ni pesa kidogo? Mnataka Nyota program iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Wale ambao wanapiga huu mradi wakisema hiyo ni pesa kidogo na wamekuwa uongozini, hawajasaidia vijana wa Kenya, waende watafute pesa mingi waletee vijana, wawache kupiga 50,000. 50,000 ni pesa ya kusaidia kijana aanze maisha, aache kuhangaika, asaidie watoto wake. Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Rais Ruto ni two term si two term? Wacha nione wala nasema two term, two term, two term, two term, two term.
Wacha niite mbunge wetu Bwana DMM.
Nyeri hoye! Nyeri hamjambo? Mmefurahia tumeleta rais? Mmefurahia ile kazi ametufanyia katika shule ya Nyamashaki? Rais, ukisimama hapa, hizi manyumba ni PGH. Wakati tunatafuta surgery tunachukua muda mrefu sana hapa katika PGH, na tumekuja tukakuomba ya kwamba kupitia social program ya affordable housing ya Brewery, tafadhali utujengee a surgical center kwenye madaktari wetu wote katika Nyeri watakuwa wanakaa. Utuongezee theaters na utuongezee laboratory.